Ameposti akimtaka Fei asubuhi tunamchukua. Huyo tajiri maana yake nini? Maana yake Faisali kabakiza tu kuhamisha mabegi yake kule Chamazi na miswaki yake amie Simba. Ukimsikia mwana Simba yote anakuambia Shabalala kiwango chake kimeshuka, huyo ni muongo wa asubuhi au muongo wa mchana anayekwambia ni usiku jua ina. Ukweli ni kwamba Mohamed Zimbwe Junior kwa sasa hivi ndio top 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 class defender fullback namba 3, sio Tanzania, barani Afrika.
Dr. Mo, mambo vipi kwanza?
Safi brother, niambie.
Naona leo umetinga uzi wa Tanzania bana. Na ni kwa sababu tunaenda kucheza mechi ya pili nafikiri kwenye kombe la Chani. Unaizungumzaje timu yetu kwanza jinsi ilivyocheza mechi ya kwanza na mechi ya pili leo wanaenda kucheza dhidi ya Mauritania?
Leo ni jambo la kitaifa na nitoe rahi kwa mashabiki wenzangu wote wa mpira, wadau wa soka nchi nzima, mashabiki ambao ni wengi zaidi wa Simba na Yanga ambao ndio wabeba image ya mpira wa Tanzania, wajitokeze kwa wingi leo Benjamin Mkapa kuiunga mkono timu yetu ya Taifa Stars kwenye mechi yake ya pili kwenye mashindano makubwa sana barani Afrika ya Chani ambayo yameanzishwa weekend iliyopita yenye mvuto wa kusimua hali yake. Kikosi chetu kimefanya vizuri mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso, tukashinda bao 2 na mpira mwingi umepigwa. It was very sexy football na ilikuwa ni entertaining football ambayo tulikuwa tujawahi kuiona kwa miaka 5 iliyopita. Lakini juzi Jumamosi timu ya Taifa Stars chini ya kocha mzawa Hemedi Suleiman Morocco na makocha wengine wazawa wana experience kubwa kama kina Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola Mnene, lakini pia na mwenzake Jamhuri Julio Kiweru waliweza kufanya kazi iliyotukuka sana tactically na wakaweza kupata matokeo mazuri ambayo yametuweka nafasi nzuri bora. Kwa sasa hivi sisi tupo level moja na Morocco. Morocco kashinda bao 2, Tanzania bao 2. Magoli yaliyofungwa na Abdul Seman Sop kwa penalti pamoja na kapteni wa nchi, fullback namba 3 ya nchi bora ya muda wote katika taifa hili. Unamzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, bonge moja ya goli ambalo alifunga nadhani ilikuwa ni kwa cross au assist ya Idi Nado, unaelewa, akafunga kwa kichwa. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji wa Taifa Stars, wamecheza vizuri, wamevuja jasho sana kwa weledi, wamezingatia maelekezo ya benchi la ufundi, na sisi kama taifa kweli wametuheshimisha mbele ya Rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe, mbele ya Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kwa kweli taifa lilikuwa na furaha na amani, na leo tunaingia kifua mbele tunasema kama tumewashinda Burkina Faso kwa ubora ule, maanake leo hakuna kutuzuia mbele ya Mauritania ambao mechi ya kwanza yeye alisare na Madagascar. Maanake leo tuna nafasi kubwa ya kuweza kufanyaje kumfunga. Kikubwa na Watanzania wajitokeze kwa wingi majira ya saa 2 usiku pale, kiingilio ni rafiki kabisa, buku 2 tu unaenda kumuona Shabalala, beki bora wa muda wote Tanzania. Buku 2 tu unakwenda kumuona mchezaji bora msimu ujao Faira Sufi akiwa na jezi ya Taifa Stars namba 6, ambaye mechi iliyopita alikuwa ndo man of the match wa mchezo. Yaani kamati tendaji ya CAF barani Afrika ilikaa ikaona Faisal Salum Feitoto, mchezaji ambaye msimu ujao atakuwa amevaa jezi nyekundu na nyeupe, ndio man of the match wa mchezo ule. Maana yake haikuja kwa bahati mbaya, ni kutokana na work rate kubwa ambayo alideliver ndani ya uwanja, lakini performance ambayo alionyesha. Kwa hiyo nimpongeze Faisal Sufi kuwa man of the match, lakini leo kuna man of the match mwingine tena wanaweza kumshuhudia. Kwa Watanzania waje kwa wingi pale Temeke, Benjamin Mkapa, tuweze kuishangilia taifa. Sisi wa Tanzania hatuna taifa lingine la kujivunia zaidi ya Tanzania.
Bana, asante sana kwa uchambuzi wako mzuri wa timu ya taifa. Lakini umemzungumzia Zimbwe Junior hapo. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri umesema. Na of course hakuna Mtanzania ambaye anapinga kuhusiana na kiwango cha Zimbwe Junior kwa miaka hii 5 6 iliyopita. Lakini jana wamemtambulisha Da Young African. Kitu gani kimetokea kwa Simba? Ni kwamba hela hakuna ya ilishindikana kumbakiza Zimbwe Junior, lakini je, ni kwamba Zimbwe Junior uwezo umepungua? Kitu gani labda utuelezee kwa kina, kwa sababu wewe ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Kwanza ni wapongeze Yanga Afrika kwa usajili wa mchezaji bora kama Zimbwe Junior. Niwapongeze sana viongozi wa Yanga. Wamelamba dume. Yaani ni uongo na muokope muongo anayekudanganya mchana wewe ukiwa unaona kwamba saizi jua inawaka, yeye anakuambia mvua inanyesha. Unaelewa vizuri? Au anakuambia saizi ni usiku na wakati ni mchana. Ukimsikia mwana Simba yote anakuambia Shabalala kiwango chake kimeshuka, huyo ni muongo wa asubuhi au muongo wa mchana anayekwambia ni usiku jua ina.
Ukweli ni kwamba Mohamed Zimbwe Junior kwa sasa hivi ndio top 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 class defender, fullback namba 3, sio Tanzania, barani Afrika. Ukizungumzia fullback namba 3 bora kwa sasa hivi barani Afrika, wale watano, Mohamed Zimbwe Junior kama sio nafasi ya pili atakuwa nafasi ya tatu, kama sio ya tatu atakuwa nafasi ya kwanza. Unanielewa? Kwa hiyo anayekwambia Mohamed Zimbwe Junior wacha aende Yanga kwamba ni mchezaji ameshuka kiwango, sio kweli, huyo ni muongo. Anayekwambia ni mchezaji ambaye kiwango chake kimekwisha ni muongo pia. Unanielewa? Ukweli ni kwamba tulishindwa kumbakisha Mohamed Zimbwe Junior. Simba Sports Club tulishindwa kumbakisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala kwa sababu ya maslahi ambayo yeye alikuwa anayataka. Unanielewa? Yes, tulishindwa kumbakisha. Yanga Afrika amekuja na ofa nono, amekwenda. Unanielewa vizuri? Shabalala mkataba wake umefika tamati. Management ya Shabalala kupitia Carlos Mastermind waliwaambia uongozi wa klabu ya Simba tudiscuss, tumdiscuss mchezaji, tumfanyie contract extension. Unanielewa vizuri? Lakini kuna jibu itolewa na kiongozi mmoja wa klabu ambaye ni mkubwa, akasema subiri paka mashindano ya kimataifa yaishe, kwa sasa hivi tupo kwenye kimataifa, usituchanganye kwanza. Kudiscuss kumwongezea mchezaji mkataba kama unamhitaji, kuna dhuia nini wewe kufanya vizuri kimataifa? Kuna kuchanganyaje hapo? Unanielewa? Basi Carlos Mastermind akavumilia. Tupo Zanzibar. Carlos Mastermind akawakumbushia pia, hiyo ni mechi ya nusu finali ya CAF Confederation Cup, Simba vs Stellenbosch ambao tumeshinda bao 1. Bwana, mchezaji wangu amemaliza mkataba na nyinyi mwezi wa 6 tarehe 15 mkataba wake unaisha. Tufanye discussion to extend mkataba kama mnamhitaji. Mimi na ofa nyingi, DM yangu imejaa, na akaonesha. Unanielewa? Akamwambia subiri tumalize finali ya CAF Confederation Cup. Ilizuia nini kudiscuss dakika 15 au 20 za kumuongezea mkataba mchezaji? Wakaangalia maslahi yake binafsi na ya klabu, wakaweza kumuofa ofa nzuri, yeye akabakia ndani ya klabu ya Simba kwa msimu huu unaokuja. Ilizuia nini? Unanielewa? Maana yake hapo nakuja ile, kuna kitu nakiita, ukienda degree level, kuna kitu kinaitwa communication skills.
Okay.
Communication ndio ilipopokwa hapo.
Skills.
Hapakuwa na hiyo tunasema communication skills.
Kwamba Simba hawana communication skills nzuri.
Sijasema hawana, nimekuambia communication skills haikutumika hapo kulimaliza hilo dili. Unanielewa?
Okay.
Utaalamu wa mazungumzo na mawasiliano baina ya pande moja na pande ya pili kulisolve jambo inahitaji hekima, maarifa na busara. Unanielewa? Hiyo haikufanyika. Meneja wa mchezaji akaamua kukaa akisubiria Simba akimaliza mashindano anitafute. Simba hakwenda kama ambavyo walivyosema. Unanielewa? Huko anapata ofa kutoka Kaizer, kutoka Orlando, kutoka kwa timu moja iko Bangladesh, kwa anamtaka Shabalala, kutoka Yanga. Yanga wakaja mezani na dola, wakaja mezani na milioni 900. Shabalala akawaambia Simba, Yanga sio Yanga, nahitajika timu zaidi ya tatu. Tuzungumze mkataba wangu ni extend. Simba wakaja na ofa milioni 250. Ofa ile ile ambayo alimpa msimu uliopita. Umeelewa? Ambao walisaini mkataba wa miaka miwili, wakampa milioni 250, ikabaki milioni 250 anadai. Ambao mpaka mkataba unakwisha walikuwa hawajamalizia milioni 250. Unaelewa vizuri? Shabalala akasema hapana, nataka milioni 500 na mshahara uongezeke na marupurupu. Thamani yangu Shabalala kwa sasa imekuwa Afrika, na ni kweli. He is good. He is the best now. Kwa nini mpe thamani ile ile? Shida hivi vilabu vyetu vya Simba na Yanga au vya Tanzania tunashindwa kuheshimisha wachezaji wazawa. Tunahisi level hizo hawajafikia. Ila anaweza kaja tu mgeni hapa anaongea Kiingereza au Kifaransa, ajifanya anajua Kiingereza, hata achezi vizuri akapewa hela nyingi. Ila mzawa ambaye amesha prove yeye ni bora, hatumwangalii maslahi yake. Ndio itokea kwa Shabalala. Kwa hiyo Shabalala anataka milioni 500, viongozi wanasema yes, wewe huna thamani ya milioni 500. Yanga huja milioni 900, wanakuja na hali ya new model Anaconda Wanakuja na nyumba ya kuishi, utachagua wapi? Mshahara milioni 25 kwa mwezi mmoja. Akachagua kusaini Yanga, na jana wamemtangaza miaka hii. Kawekewa kibunda cha milioni 900 brother, hata mimi siwezi kuacha milioni 900 brother. Kwa familia zetu za kimaskini, unajua ukiwa mchezaji mpira kama Tshabalala, wewe una ukoo mzima unakuwa kuangalia wewe. Brother, wakati mwingine maisha yapo, mpira upo. Alafu lifetime ya mchezaji ni fupi. Tshabalala akaopt kwenda zake Yanga na amekwenda. Mimi moyo wangu umeniuma sana kwa sababu bado ni mchezaji alikuwa ana nafasi kucheza Simba tena first 11. Unanielewa? Alikuwa na nafasi kucheza Simba first 11. Ni mchezaji ambaye alikuwa na nafasi ya kuisaidia Simba zaidi misimu zaidi ya miwili inayokuja, lakini kwa uzembe wa viongozi wetu ambao wapo madarakani, tuwapigia kura tukawachagua, leo wamemwacha Tshabalala wanakwenda, alafu kuna watu kakikundi kao kadogo kazi yao kujifariji kwamba eti Tshabalala ameshuka kiwango. Ni waongo hao watu, kataa kama ukoma, waongo. Unaona vizuri, Tshabalala is a top. Hata hao wengine wanaojifariji saizi kwamba Tshabalala ameshuka kiwango, bado off mic wanakuambia Tshabalala ni bora, wanaumia moyo. Okay, nikuulize swali, Tshabalala ameondoka Simba, namba 3 kwa baki nani pale Simba?
Hakuna, maana Numa wenyewe umemuuza.
Valentino Nouma pia tumemuuza.
Lakini wamesajili mtu kutoka Namungo.
Aya, okay. Anthony Mligo utamfananisha Tshabalala? Utamfananisha Tshabalala? Sisemi ni mchezaji mbaya Anthony Mligo na watu wasinikoti vibaya, lakini tayari Tshabalala amesha prove hilo Afrika. Msimu uliopita alikuwa na goli CAF Confederation Cup, mashindano ya shirikisho barani Afrika, alikuwa na goli na assist 3 Tshabalala Captain Junior. So alikuwa involved magoli mangapi? 4. Hiyo ni CAF Confederation Cup, mashindano ya kimataifa. Kwenye NBC Premier League alikuwa na magoli 4 pamoja na assist 3, assist 4. Kwa alihusika na magoli 8. Huyo ni Tshabalala Zimbwe Junior. Unasemaje sio bora? Tuna uhakika na Anthony Mligo atadeliver? Tuna assurance hiyo? Okay, he's a good player Anthony Mligo. Tuna uhakika huo kwamba atatupa kama alichotupa Tshabalala? Unamwacha Tshabalala, unamwacha Valentino Nouma, una hang. Tshabalala sio tu ameacha pengo Simba, kaacha shimo. Unajua shimo? Shimo ndo limeachwa pale. Kama unabisha subiri msimu uanze. Yule Tshabalala ni Alfa na Omega. Ni mchezaji ambaye ana parameter zote, ana skills zote, ana uwezo wa kuassist, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kwenye build up phase, ana uwezo wa kulinda. Mchezaji huyo utampata wapi? Brother? Tunamkaribisha Anthony Mligo, lakini anatakiwa aje kujua kwamba hiyo namba anayopewa ni mzigo wa mwiba, ni mzigo wa misumari, kwa sababu aliyeondoka ameiheshimisha na anaondoka kama kapteni wa nchi, kama kapteni wa klabu. Anatakiwa aje kufanya atu prove wrong sisi kwamba jamani, sasa tumuimbe Mligo tumsahau Tshabalala. Ili tumsahau Tshabalala, kuna vitu atakavyo vifanye zaidi ya Tshabalala. Tshabalala ametupa mataji 7 klabu ya Simba ya NBC Premier League ndani ya misimu 11. Ametufikisha kwenye CAF Champions League mara 4, robo finali ya CAF Champions League mara 4. Amekuja Simba timu ikiwa namba 100, ikiwa namba 57 kwa ubora barani Afrika. Anaondoka Simba, anaondoka klabu ya Simba jana. Simba ameiacha ikiwa nafasi ya 5 barani Afrika. Kwa nini? Kwa ubora Tshabalala. Anaondoka Simba akiwa ameibeba mabegani, akaipeleka finali ya CAF Confederation Cup, finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ameiacha pale na manusura tuchukue ubingwa. Huyo ndio Tshabalala. Kwa hiyo Mligo Anthony anakuja, anatakiwa atupe zaidi ya Tshabalala ili tumsahau Tshabalala, tumuimbe zaidi ya haya ambayo tunazungumza hivi leo.
Mwanzoni kabisa hapo wakati tunazungumzia mechi ya ufunguzi wa CHAN Tanzania na Burkina Faso, umemtaja Feisal Salum Feitoto, man of the match wa ile mechi ambayo imechezwa pale. Unasema kwamba Mwenyezi Mungu akijalia anaenda kucheza timu ya Simba Sports Club nyekundu na nyeupe. Una confirm vipi au una uhakika gani kusema kauli hiyo?
Wewe Insta story ya tajiri umeiona leo?
Hiyo sijaiona hiyo.
Ingia Insta story ya tajiri, tajiri namba 1 Tanzania kwa utajiri Mohamed Dewji Mo, na Forbes wametoa, kafikisha utajiri wa trilioni 5.5. Hongera sana bosi Mohamed Dewji Mo kuwa tajiri namba 1 Tanzania kwa utajiri wa trilioni 5.5, na ndio tajiri wa kwanza Afrika Mashariki na Kati. Mohamed Dewji Mo tajiri wa 12 barani Afrika kwa utajiri.
Unanielewa? Kuna ile billionaire clubs ya Afrika na yeye kuna group la WhatsApp yumo. Unaelewa vizuri? Huyo Mohamed Dewji Mo na ndio tajiri ambaye amebadilisha mpira huu leo. Insta story yake imesemaje? Na kuonesha.
Hebu nionyeshe.
Unaelewa vizuri? Tusiongee kwa maneno. Ndio ujue kama anazungumza mimi story hewani. Feisal anakuja Simba na atavaa jezi nyekundu na nyeupe.
Namba 6.
Hiyo namba 6 na ile namba 6 na ndio maana Fabrice tukamwacha. Tumemwacha kwa sababu namba 6 lazima iwe ya Feisal.
Na watu walikuwa wanasema namba 6 ni Betway.
Ebeti wewe ndio utajua hujui sasa tajiri Mohamed Mo ukienda kwenye Insta story yake amekuwekea. Umeelewa? Amekuwekea kitu hiki kinaita kaposti, unaona?
Akimtaka Fei asubuhi tu anamchukua.
Unaelewa? Kaposti kwenye page yake. Huyo tajiri wa mpira Mohamed Dewji.
Sasa ametaka tayari.
Unajua matajiri hawaongeagi sana. Sisi ndo tunaongea sana. Kaka, mabilionea hawaongeagi sana wewe. Yeye kaeka caption pale.
Tajiri asubuhi asubiri mashindano ya chani ya
Yeye ameposti tu pale kwamba ameposti akimtaka Fei asubuhi tunamchukua. Huyo tajiri maana yake nini? Maana yake Feisal kabakiza tu kuhamisha mabegi yake kule Chamazi na miswaki yake amie Simba.
Na watu wanasema kwamba ili deal la Feisal kidogo limegubikwa na mambo mengi sana, ikiwemo kwamba kama kwenye mkataba wake unasema ikitokea anaenda Simba, timu pinzani na Yanga, kuna karibia bilioni 1 inatolewa, Simba wanaitoa kwa ajili ya usajili huo kwenda Yanga.
Yep. Wewe unajua release clause ya Ayubu Lakred?
Sio maneno yangu, haya ni maneno ya Zaka za kazi.
Ndio nakuuliza, unaijua release clause ya Ayubu Lakred?
Sijui
Ayubu Lakred kumvunjia mkataba ni bilioni 1.4.
na imetolewa.
Katoa brother. Huyo ndio tajiri wa mpira. La Ayubu Lakred anakuja Simba ilikuwa dola 700,000, B 1.5 plus B 1.4, hiyo bilioni 2.9. Mpanzu anakuja Simba amesajiliwa milioni 750, kawekewa keshi. Siku hiyo alichanganyikiwa. Nisikilize. Mpanzu ilikuwa aende Ulaya. Alikwenda Ulaya KRC Genk. Unakumbuka?
Kumbuka kabla haja Simba.
Unakumbuka? Akapewa ofa. No. Mohamed Dewji Mo akamwambia Mpanzu, njoo uvune hela za Simba kwanza ndio uende Ulaya ukiwa umeshiba hela. Akatumiwa private jet na dada mrembo. Maana dada huyu mrembo tu kakaa kwenye jet, ndege pale na rubani, ndege nzima katumiwa yeye, kamfuateni private jet, thamani yake milioni 240 kuikodisha hiyo, ikaenda pa Kongo. Katumiwa jet, kashangaa maisha yake yote hajakutumiwa ndege private, katumiwa tajiri. Bwana, mimi ndio tajiri Dewji Mo, panda ndege uje kufanya mazungumzo. Katumiwa ndege pale, akaingia ndani, kuingia ndani ndege nzima iko peke yake na mdada huyu mrembo tukazee kumhudumia.
Mmoja.
Kapandishwa ndege kaja Tanzania. Kafika hapa kapewa Kempix kalala. Tajiri kaambia kapumzike kwanza. Kama una mawazo na nini katolewe stress pale. Kafanywa massage kila kitu, kasema haya tuongee biashara. Unataka shilingi ngapi? Mpanzu akasema nataka milioni 600. 600? Akamwambia mpe milioni 700. Tajiri katoa milioni 700, fuko la hela. Mpanzu siku ile hakulala. Kachanganyikiwa, je kushika hizo hela toka amezaliwa milioni 750. Kila akipiga simu ashtuka afikiri uwezo umeingia. Kumbe yuko sehemu salama. Unacheza na tajiri. Akamwambia saini hapa. Kasaini miaka miwili na nusu, Mpanzu leo siko Simba. Na wakasema oh, tunamchukua tunamchukua tunamchukua. Nikawaambia juzi, niliwaambia watu kupitia Instagram ya Dr. Mohamed Hamis pale, kasema Mpanzu nimewasiliana naye saa 6:30 mchana leo Jumatatu juzi.
Wewe hapo.
Niwasiliana naye kupitia WhatsApp call, akaniambia Dr. Mo, usio na wasiwasi, mimi nimeshafika Misri tayari na hivi natafuta nabadilisha ndege hapa naelekea Ismailia ambako klabu imewekwa nini kambi. Kwa mpaka saa 8 nitakuwa Ismailia kambini. Haya, jana mjamuona atamrushwa, hamjamuona?
Tumemwona.
Mimi nikiwaambia watu wabishabisha afikize taifa watu hewani. Mimi mwende hewani huyu.
Watu sasa hivi
Kwa hiyo sasa huyu Zakazakazi huyu sasa kwanza Zakazakazi nataka tuheshimu. Kutuambia sisi hatuna hela za kununua nani.
pesa
Sisi tuna hela mpaka kununua klabu yake yote, yaani wachezaji wake wale wote sisi tunanunua mpaka klabu. Hela hiyo tunayo.
ya Azam yote.
Klabu yote ya Azam ile wachezaji wake wote tuna hela hiyo kununua tunayo. Tukiamua tukaamua hii klabu tuinunue afu tuifunge pale, tunafuga kuku tu. Tuweke banda ya kuku, uwezo huo tunao. Unanielewa vizuri? Katukosea heshima sisi. Feisal hela yake ni bilioni 2.5. Azam ameongeza. Klabu ya Simba ilikuwa taka tajiri Mo alikuwa shamalizana na Feisal dola 500,000. Ndio release clause ya mkataba wake, kuvunja mkataba. Akimpa dola 500,000 Feisal, maana yake anakwenda kuwapa bilioni 1 nani? Azam. Swala la kulipwa kwa Yanga, Azam ndo taamua wamlipe Yanga au Waingie nao mtini hiyo hela. Lakini release clause dola 500,000, dola 500,000 shilingi ngapi? Si 1.5. Kwa hiyo maana yake nini?
Sasa
Hiyo ameongeza. Mo akasema sasa sitaki kelele za kina Zakazi, nimekosea. Nimezichoka. Naongezea bilioni B 2.5 katoa Dewji. Sasa hizo hawataki kusaini. Yaani Azam hawataki kutoa release letter kwa ajili ya kumwachia mchezaji. Tayari hela ishakubali anatoa. Sio nzuri. Kwa mchezaji yule ameshakubali kuja na Simba. Mimi nilikwenda Zanzibar juzi finali ya Simba na Sibekane, nimekwenda mpaka nyumbani kwa kina Faisali Michenzani, nimekwenda nimeongea mpaka na mamake. Unaona nzuri? Tukutana pale tobo la pili. Watu wa Zanzibar chakula zao unapojua tobo la pili. Tukutana pale tobo la pili pale. Tumezungumza. Bwana sikiliza, mtoto wako vipi? Sasa tumeshampa baraka zote kama wazazi, tumemwambia acheze Simba msimu ujao. Kama nimemnyonyesha mimi kwenye maziwa haya, hawezi kucheza Yanga msimu ujao. Ndio maana Yanga hawezi kurudi Faisali. Mama yake kaniambia mimi hao. Faisali akirudi Yanga, kama mimi nimemnyonyesha maziwa haya na kama amekaa tumboni miezi 9, hawezi kucheza, hawezi kurudi Yanga, atacheza Simba msimu ujao. Kwa baraka za familia tayari, baba yake amekubali, ndugu zake wote na Faisali wamesema Faisali kacheza wapi? Hizo ni kelele za nani? Za Zakazakazi. Hata Prince Dube anataka kuondoka Yanga, Zakazakazi alisemaje? Anataka kuondoka Azam. Sasa alisema Yanga hawezi kumchukua Prince Dube. Mwisho wa siku Prince Dube yuko wapi?
unajua wanaongelea hivi pia kwa kulingana na dili la Soa. Soa amekuja Simba bure. Watu wakasema kwamba bwana inakuwaje Mo Dewji tajiri, Soa anakubali kuja bure.
Nisikilize. Bure umesema wewe pale Yanga pia tumeenda kutia hela kwa mtu mmoja aitwa Yaya Zaidi, kiungo mkata shombo.
Azam.
Hapo Azam Yaya Zaidi. Afu za kazi yao na heshima. Unajua Bakhresa ni mwanachama wetu wa klabu ya Simba. Na ishakuwa masibu wetu wa klabu ya Simba kipindi Rage ni mwenyekiti wa klabu. Ni uongo? Alikuwa masibu wa klabu ya Simba. Mzee Bakhresa tunamheshimu na anaheshimu hii klabu. Sasa yeye hajui hilo kwamba sisi wakubwa tunaongea wanachama. Mzee wetu mwanachama tunamtaja kijana wako hapa. Ah, kuna shida. Yeye Zakazakazi mfanya kazi tu kaka. Unaelewa? Zakazakazi issue zingine hajui pale Yanga, nani pale Azam, hahusishwi. Unaelewa? Anasikia tu vitu vinatokea tokea. Hata usajili wanaofanya Azam hamshikishi Zakazakazi. Anasikia tu wametambulisha. Kwa sababu sio kazi yake hiyo. Kazi yake ni kuisemea klabu, unaelewa? Na anapewa taarifa ndogo ndogo akasema hiki. Kwa hiyo sisi tumechukua Zaidi yupo pale. Azam tutaka tuchukua tatu msimu huu. Tunataka tumchukue Pascal Mshindo, ya Zaidi na Faisal. Mpaka dakika tushachukua wawili, bado mmoja. Na Chani pale timu ya taifa kuna wachezaji 7 wa Tanzania wa Simba wanacheza timu ya taifa wako pale, wahesabu. Wahesabu kama ukute jina la Faisal limo. Unaona vizuri?
Wachezaji 7.
7. Kuna Shomari Kapombe.
Kapombe.
Kuna Faira Sufi Faisal Feitoto, mchezaji bora wa mashindano ya Chani mwaka huu huyo.
Kagoma.
Kuna Yusufu Kagoma Ali mtafuna viatu mkafini huyu huyo namba 3. Alafu tuna Yakubu golikipa wa JKT Tanzania ambaye sasa hivi ndio national team material. Umeona ameanza, ana clean sheet ya kwanza kwenye Chani. Golikipa wa kwanza kupata clean sheet ya kwanza Chani, Yakubu. Wangapi hao?
4 hao.
Tuna watano, nikupelekee.
Twende. Faisal hujamtaja?
Tasha tajwa.
Taja.
Kwa hiyo pale tuna wachezaji wengi, kuna Hamza Abdulrazaki huyo watano. Bado wawili na kufichia kodi, tafuta na wewe.
Si ndio umesema kwamba usajili unakuja.
Pascal Msindo yule mchezaji dakika za mwisho tu bado kidogo tu tunamalizia tumchukue ili aje kusaidia na Anthony Mligo, kwa sababu pale Simba mchezaji kama Abdalla Miraji kocha amemkataa kwa sababu alikuwa sio taji la kocha. Kuna viongozi wakataka kuleta Uswahili pale ili wamweke mchezaji wao.
Yule wa Coastal.
Kocha akasema mimi haipo kuna checklist yangu, wakae pembeni. Ni sababu kwenda kuna sherehe afu una kadi. Sasa umefika wakati wa kugawa msosi, kila wakiangalia jina lako ya upo. Baba mbona mpaka foleni ya kwenye buffet? Unaweza kuambia oh, nimeambiwa na bosi nije. Tuoneshe kadi yako. Ndio kilichofanyika kwa Abdalla Miraji ambaye kwa sasa tumemtoa. Kwa hiyo zile kelele za kusema mchezaji umesajili bure ni uongo.
Simba pia alikuwa
Jonathan Sowah, striker wa Mtumba, mchezaji bora sana na ndio mfungaji bora msimu ujao. Mfungaji bora msimu ujao wa NBC Premier League atakuwa ni Jonathan Sowah. Mchezaji ambaye ana kila kitu, work rate ability, technical ability, ball balance, ball brain, ball control, control temper, unaona vizuri? Dribbling rate yake, anticipation yake, chance creation, scoring opportunity, ana uwezo wa kufunga magoli akiwa paka amechuchumaa. Huyo ni Jonathan Sowah. Unaona vizuri? Huyu Jonathan Sowah hata afike golini afumbe macho hivi bado atafunga goli. Anaweza kufunga goli hata kwa ugoko. Unajua ugoko wewe? Jonathan Sowah anaweza kufunga goli mpaka kwa ugoko.
Jonathan Sowah huyo. Huyo Jonathan Sowah ni hatari. Akiwa karibu na goli ni mkatili sana. Jonathan Sowah anaweza kufunga goli hadi kwa kiuno. Unasemaje sio mchezaji bora? Ni mchezaji ambaye Simba Sports Club tumeweka dola 400,000. Dola 400,000 ni sana shilingi ngapi?
Lakini
Kwa rate ya leo B moja point something hiyo. Unanielewa vizuri? Kwa rate 2500. Unaelewa? Au 2700, B 1.4 tumeweka. Alikuwa dola milioni 1. Mohamed Dewji Mo akaongea na swaiba wake waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, bwana wewe ni mtu wa nyumbani bwana, wewe mwana Singida mwenzangu, tulikuwa wote bungeni bwana wewe. Wale ni waheshimiwa, walikuwa wote bungeni, afu wanatoka Singida sehemu moja, wakadiscuss, wakapunguziana. Na kupunguziana kwa biashara sio jambo baya. Hii jezi inauzwa shilingi elfu ngapi? 45,000. Nikipunguza kauzwa shilingi 30,000 au 35,000, kuna shida? Jonathan Sowah tumepunguziwa mpaka dola 400,000 tumechukua. Kwa hiyo yule Hussein Masanza wampuuze. Yule hajui information zote za klabu yake.
kama zakazakayo
Yeye amuulize bosi wake. Bwana Dr. Mwigulu ameki Nchemba, bosi wetu mmiliki wa klabu, huyu Jonathan Sowah amemuuza shilingi ngapi? Kwa sababu mimi I talked to Jonathan Sowah alipokuwa Ghana kabla hajaja pre-season. Aliniambia viongozi wake wamechukua hela dola 400,000 kwa next season atakuwa Simba, na akaniambia Dr. Mohamed Hamisi, naombeni mashabiki wa Simba mnipokee. Yale yaliyopita Singwele tugange yajayo, yale mengine aachane. Mimi nakuja kucheza mpira as a professional footballer. Ndicho ambacho alichoniambia. Na wana Simba wenzangu, tumpokee Jonathan Sowah. Sisi kazi yetu kubwa uwanjani itakuwa kumwimba tu Sowah, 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 Sowah. Na yeye kazi yake ilikuwa kifuani, anachagua apeleke wapi mpira, kaskazini, far post, near post au katikati. Si kazi yetu kukanga chips pale jukwani. Hiyo ndio kazi ya Sowah. Unanielewa? Hilo niambie. Amekuja Simba Sports, amekuja Tanzania, akajiunga na Singida Black Stars, dirisha dogo la majira ya usajili. Unanielewa? Amecheza, ndio mshambuliaji pekee aliyecheza mechi chache kuliko mshambuliaji yoyote Tanzania unamjua wewe. Mechi chache na muda mchache, lakini amemaliza msimu akiwa na magoli 13. Niambie, ameanza pre-season, anaanza Simba Day, unaona vizuri, anaanza ngao ya jamii, alafu anaanza mechi ya kwanza jitu la mtumba hilo. Manake mwisho wa msimu tuna goli 30 plus, rekodi ambayo haijawahi kuwekwa na mchezaji yote Tanzania hapa toka mpira huu umeanza mwaka 1965. Huyo ndio Jonathan Sowah kaka. Kwa hiyo wana Simba wajiandae kufurahi, unaweza kuenjoy. Kwa hiyo kingine ambacho mimi naweza kusema, kwanza ni nichukue nafasi hii kumpongeza Haji Manara. Haji Manara ni mmoja ya watu ambao wametengeneza legacy kwenye mpira wa miguu Tanzania. Alichokifanya kwenye mpira wa taifa hili kimeacha alama. Vijana wengi wa taifa hili wameanza kupenda mpira miaka 2000 wakati Haji Manara ni msemaji wa klabu ya Simba. Kwa miaka 6 ambayo amehudumu ndani ya klabu ya Simba, Haji Manara alikuwa kivutio cha watu wengi kwenda viwanjani, na mpira wa soka Tanzania ukapaa kupitia Haji Manara. Sisi nakumbuka kipindi ni msemaji wa klabu yetu, Haji Manara alikuwa na ushawishi mkubwa sana kwa mashabiki. Haji Manara alikuwa ni msikivu, mnyenyekevu kwa mashabiki. Alikuwa anatoa ushirikiano, anajishusha. Yaani alikuwa hana makundi. Na kwenye jambo la Simba alikuwa anashirikishwa na Simba wote bila kubagua. Haji Sunday Manara. Na ndio akaja na falsafa ambazo zilikuwa zinagonga headline. Falsafa kama hapa kwa Mkapa hatoki mtu, Haji Manara. Falsafa kama ya Wida Wainda alifanya Haji Manara. Unazuri?
do or die.
Do or die alifanya Haji Manara. No retreat no surrender, Haji Manara, na Simba ikapaa kimataifa. Kwa hiyo kwa miaka 6 ambayo Haji Manara amehudumia klabu ya Simba, aitengeneza mapenzi na mahaba makubwa ya mashabiki wa Simba kuipenda timu yao, na kweli tukawa na mashabiki na upendo wa kweli na Simba kwa sababu ya ushawishi wa Haji Manara, mobilization yake, organization ya mashabiki kwenda uwanjani, na ukaona ndio viwanja vikaanza kujaa. Ndio mtu pekee alikuwa anaweza kuongea na mashabiki, bwana Benjamin Mkapa ijae, na ikajaa. Huyo ni Haji Manara. Nampongeza kwa kuchaguliwa kwa kura za kishindo kutoka kwa wajumbe wa manispaa ya Ilala au wa wilaya ya Ilala kumpitisha kugombea nafasi ya udiwani kwenye kata ya Kariakoo. Sio jambo jepesi, kwa sababu tumeona watu wakubwa kwenye siasa nao pia wamedondoshwa. Kwa usubutu wake kuchukua fomu na kwenda kugombea, mimi nampongeza na kupitishwa, nampongeza sana Haji Manara. Nafasi ile kwa Kariakoo imepata mtu sahihi, atawapigania sana na atawafikisha mbali. Lakini najua malengo yake sio diwani. Pale ni kupitia tu, malengo yake ni ubunge, akae bungeni. Kwa Haji Manara nimpongeze sana kwa legacy aliyoiacha Tanzania.
Sisi wengine tulipenda mpira sana kwa ushawishi mkubwa wa Haji Manara. Huo ndio ukweli. Haji Manara kwenye soka, kwenye maendeleo ya soka Tanzania ni Alfa na Omega, ameacha alama yake pale, haiwezi kufutika hata dunia hii ibadilike. Kwa hiyo tunamrespect, tunamheshimu, tunampa heshima yake. Alikuwa na sisi Simba, leo yuko upande mwingine, ni masuala ya riziki, hatuwezi kutofautiana. Kikubwa sisi wote ni wa Tanzania, maisha mengine yaendelee. Hiyo ilikuwa ni appreciation kwa sababu wajumbe wamefanya kazi yao juzi.
Asante. Asante.
Mfikishieni.
Itafika hiyo. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Unahisi kwa usajili huu ambao mmeufanya Simba Sports Club, utawafikisha nchi ya ahadi, namaanisha kuchukua ligi kuu ambayo mmepambana sana misimu karibia minne hamjachukua, lakini pia kumfunga mpinzani wenu Young Africa amewafunga karibia mara tano mfululizo, lakini pia klabu bingwa mlikuwa mnaishia robo finali, ukiacha hii shirikisho ambayo mmeingia finali. Nchi ya ahadi mtafika kwa usajili huu ambao mmeufanya?
Of course tutafika kwa sababu kwanza nimefurahi jambo moja kwamba usajili huu kwa 100% amehusika kocha na tajiri namba moja Tanzania. Unamzungumzia Mohamed Dewji Mo. Hawa ndio ambao wamekaa chini kuandaa ripoti na ofa. Hawa ndio wamekaa chini kuandaa kujua kwenye kocha Simba kuna mapungufu ya aina gani ili tuweze kuboresha na hatimaye tuweze kufanikisha kuleta wachezaji ambao watakuja kwenye mahitaji sahihi ya klabu. Kwa hiyo baada ya kufanyika hilo ndio wamekwenda Singida, wamemchukua mtu kama Jonathan Sowah ambao nimekuelezea ubora wake huo ambao nimeutaja hapo awali, lakini pia wamemchukua mchezaji kama Rushine Delok kutoka South Africa pale Mamelodi. Ni mchezaji mwenye kiwango kizuri, ni mchezaji bora na kwa nafasi ambayo yeye anacheza kama center back, maana yake ni replacement sahihi ya mtu kama Che Malone Fondoh. Lakini kumchukua mchezaji kama Neo Maema kutoka kwenye Costa Mamelodi Sundowns kama kiungo mshambuliaji ni jambo lingine bora la kujivunia, ambaye mchezaji huyo atakuwa atacheza timu ya taifa kwenye michuano hii ya CHAN. Lakini kumchukua mchezaji kama Abraham Morris ambaye alikuwa Uingereza, alikuwa Ulaya akicheza pale ligi kuu Serbia, national team material huyu ni jambo zuri, unanielewa. Lakini kumchukua mchezaji wa JKT Tanzania kwenye eneo la goalkeeper baada ya kuondoka Aishi Manula na Ayubu Lakred, maana yake una Yakubu ambaye ni goalkeeper anayekupa assurance ya ulinzi kwenye eneo la milingoti mitatu, sio jambo la kupuuza, unanielewa. Lakini kumchukua mchezaji kama Alassane Maodo Kante kwenye eneo la kiungo, replacement ya Augustine Okejepha hii ni sahihi kabisa na ni mtu sahihi ambaye anakuja kutupa work rate kubwa akipea na Yusufu Kagoma kiungo mtafuna viatu kutoka pale Kigoma. Kwa hiyo niseme sajili ambazo tumezifanya ni nzuri na zinaendelea, na sajili ambayo tutakuja kuumiza wengi ni sajili ya Faisal ambayo ndio itakuwa sajili ya mwisho kutangazwa Tanzania, ndio ambayo itagonga like pamoja na comment nyingi kuliko zote. Interaction au engagement ya kwenye mitandao itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo sajili kama hizo ambazo tumezifanya, sajili ya Mohamed Bajaber kutokea Polisi ya Kenya ambao ni mabingwa wa ligi kuu nchini Kenya, ni moja ya sajili bora ambazo zinakuja kutupa kitu kwenye eneo la upishi. Unajua nyumba haiwezi kukamilika bila kuwa na jiko. Unanielewa? Sasa ukiwa na nyumba ambayo haina jiko, hiyo sio nyumba, kwa sababu lazima watu wapike, maisha yafanyaje? Sasa eneo la upishi tumempata mtu anaitwa Mohamed Wajina huyo Bajaber ambaye ni kiungo mchezeshaji tiara. Rotation yake ni kubwa kwenye eneo la juu, anaweza kudribble, anaweza kucheza timu, anaweza kufunga na kuassist. Ni mchezaji ambaye tunamwona mimi ni sahihi kuja Simba na wana Simba tutaenjoy sana. Na tutaanza kuenjoy tarehe 15 ambako klabu ya Simba itacheza mchezo wa kwanza kule pre-season wa majaribio tarehe 15, na maana wiki ijayo klabu ya Simba itacheza mchezo wa kwanza ikiwa pre-season pale Ismailia, kama kujipima nguvu kwa kile ambacho mwalimu amekinject kwenye miguu ya wachezaji au kwenye brain za wachezaji kuelekea msimu unakuja. Na Simba Day ya msimu huu itakuwa balaa kubwa sana. Sisi kama mashabiki wa Simba tutamuimba sana Shabalala kwa Simba Day, jina lake ikitajwa tutampongeza na tutamtakia kila heri. Ameondoka Simba, mimi ni mshikaji wangu Shabalala. Kaondoka Simba hana uadui na mtu wala uhasama na mtu. Alikuwa ni very innocent person. Alikuwa ni mtu mtaratibu, mwenye nidhamu ya hali ya juu sana, mkarimu, mpenda watu na mpenda maendeleo, na mtu alikuwa ni anapenda kupigania klabu yake uwanjani. Kwa hiyo kimsingi usajili wa mwaka huu utakuwa mzuri kwa sababu ya waliohusika sio mikono mingi. Kuna mtu anataka kutuchafulia usajili akataka kutuletea mchezaji wake ambaye hayumo kwenye checklist na akawekwa kando. Kwa hiyo kikubwa tupongeze Mohamed Dewji Mo na tumpongeze kocha kwa kutusajili wachezaji wazuri.
Msimu huu Simba kwenye ishu ya jezi wameanza kutikisa Yani jezi zao ambazo wamezitambulisha za mazoezini watu washaanza kuzipenda. Kitu gani kimetokea? Kwa sababu tumeona misimu mingi Simba alikuwa anapigwa bao na wapinzani wake kwenye utengenezaji wa jezi. Kitu gani kimetokea?
Mimi nikwambie kitu. Katika kitu ambacho wana Simba tutakiwa kukikosa msimu huu ni kununua jezi ya klabu ya Simba. Wow, wow, wow. Huyu Rwegasila, Joseph Rwegasila au Jayrutty, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jayrutty Investment. Huyu jamaa ni hatari sana. Huyu jamaa ni European material. Unaelewa? Yaani ni kama mtu wa Ulaya Ulaya, kwa sababu jezi ya Simba ukiangalia kwenye production makeup yake, designation fantastic, marvelous. Ni bonge moja ya jezi ambayo kimsingi unaweza kaingia nayo kokote, benki, Ikulu, kokote ukitaka kuingia nayo ile jezi unakwenda. Na hii jezi ukitaka kujua ni bora, ukiwa unahitaji mkopo benki, ukiona unavaa hii jezi ya Simba mpya, unaweza kupewa mkopo bila dhamana. Unanielewa? Hii jezi ya Simba kwa ubora wake, yani ukiwa umeivaa kama huna hela, wewe unakuwa umeshiba tu, yani husikii njaa. Ndio jezi ya Simba. Hii jezi ya Simba hii ukienda ukweni kuchumbia kwa mama mkwe, umeenda Kibondo kule kwetu Kigoma, au umeenda huko Sukubani, umevaa ile jezi, mke unapewa bure bila mahali. Hiyo jezi ya Simba. Yaani ni bonge moja ya jezi ambayo ina viwango vyote tangu kuzaliwa kwa klabu ya Simba miaka 89 iliyopita, 1996 hadi leo hatujawahi kuona jezi na kiwango kibora kwa mizania ya kimataifa, kwa maana yake FIFA na CAF, kama hii ambayo amezalisha Jayrutty Rwegasila. Unanielewa? Tangu mpira umeanza taifa hili mwaka 1965 na sisi tukachukua kombe la kwanza mwaka 1965 kama mabingwa wa taifa hili. Baada ya kombe hilo kutoka Taifa Cup, hatujawahi kuvaa jezi bora ya kisasa kama hii ameitoa Rwegasila, Joseph Rwegasila ambaye ni mkurugenzi wa Jayrutty Investment. Yanga jezi zao wametoa jana, ni vichekesho. Tumewapiga bao, yani mpaka dakika hii tunaongoza bao 3-0, unaelewa? Bado jezi za msimu zikitambulishwa. Kwa maana yake Yanga baada ya kumwacha Sheria Ngowi wamefeli kwenye jezi. Ona jezi waliotoa ni kichekesho. Kwanza wamechukua jezi ya misimu 5 iliyopita, misimu kama 6 iliyopita. Misimu 6 ile iliyopita. Hebu jiulize, kuoneshe mfano. Jezi ile ya Yanga jana na hii hapa, kina tofauti gani? Ndio ujue wamechukua jezi ya misimu iliyopita, wameedit kidogo, wakaamua kuwauzia Yanga. Yanga hapa wamepigwa. Hapa Yanga wamefanyaje? Hapa Yanga wamepigwa. Yaani jezi Yanga leo hii hapa, hii hapa. Hii hapa. Angalia hii jezi. Alafu tofauti yake hiyo na ipi ni tofauti yake ni ipi? Hii hapa. Yaani wamechukua, unaona? Unaona? Huyu David Molinga. Kipindi Yanga wa David Molinga, Falcao, mchezaji alikuwa ana kilo nyingi kama tembo, kilo 200.
Lakini hizi ni za mazoezi wamesema.
Sawa.
Pre-season.
Nakwambia hazitofautiani kidogo. Hebu unaona?
Hapa kuna ukijani, ya hapa umeutoa.
Unaona? Yaani ni zile zile. Kwa hiyo maana yake wamekopi na kupesti kama Ibra. Kwa tumewapiga bao mpaka dakika hii ndugu yangu.
Basi unawaambiaje mashabiki wenzako wa Simba kuhusu timu yenu ya msimu ujao? Hili ndio swala la mwisho.
Msimu ujao timu yetu itakuwa ni bora. Wana Simba, msimu ujao timu yetu itakuwa mzuri sana. Kwa sababu usajili umefanyika mzuri. Na kuna vitu vidogo vikirekebishwa pale kuna uongozi pale. Tutakuwa bora sana, na imani msimu ujao tunaweza tukapigania taji la NBC Premier League tukachukua, na kimataifa maana yake Cup Champions League tukaweza kufanya vizuri na kufika mbali zaidi. Kwa hiyo wana Simba, tuipende timu, tusipende mtu. Sisi tupende nembo ya timu, tupende nembo ya klabu ya Simba. Ile ndio urithi wa mali, ni urithi wetu ambao tumeachiwa babu zetu, ile klabu. Tuipende klabu, yani tupende timu, sio watu. Watu huwa wanakuja na kuondoka.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mko mna mzungumzia kiongozi wenu nani Mangungu. Kuelekea msimu ujao, unahisi Mangungu kuna kitu atakuwa amewafanyia kikubwa kwenda msimu ujao ukiacha misimu hilo?
Hakuna chochote amefanya. Kwa hicho hakuna.
Kwa hiyo unawaambiaje viongozi labda wa Simba au?
Viongozi, umeelewa? Ukisema kuna kitu kafanya Mangungu saa hizi, mimi nakwambia hakuna. Kwa nafasi yangu. Nakwambia hakipo. Lakini kwa minajili ya uongozi mzima wa klabu ya Simba kuna mambo wamefanya na haya maboresho ambayo yanaendelea kufanyika tunaona yanafanyika. Ni jambo la kushukuru. Lakini kwa kuniambia mwenyekiti kuna kitu kafanya, mimi nisiwe mnafiki, kwa upande wangu mimi hakuna kitu amefanya.